Kipindi chetu nitamkaribisha mtumishi wa Bwana Dada Gladness Msemo kutokea kule Mwanga, Tanzania, atufungulie kipindi chetu kwa sala. Karibu sana Dada Gladness.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jim. Mungu akubariki sana. Basi
Amen.
na tu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa sababu Baba, ni kipindi kingine tunapokwenda kuanza kipindi cha Bible Study, kipindi hiki ambacho kinaenda kwa mfumo wa maswali na majibu. Roho Mtakatifu, tunakusihi, tunakuomba ukakae na sisi sasa, ukawe pamoja nasi wakati tunapokwenda kuwa katika kipindi hiki. Naomba ukatamalaki wewe Bwana, katika jina la Baba, jina la Mwana na la jina la Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana Dada Gladness kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Sasa hivi kama kawaida yetu ya kipindi chetu, nitamkaribisha Brother Jerry aweze kuendelea kutupa taratibu za kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana kaka Jimmy kwa ukaribisho, na nimshukuru vile vile mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa sala jioni, na karibuni tena katika kipindi kile cha mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi msore wa Bible Study. Na kama kawaida basi kipindi hiki kwa siku za mwisho wa mwezi tunakuwa tunasema maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale ambao ni wageni, hii tunaita open mic freestyle. Kama una swali la aina yoyote la Kikristo linahusiana na Biblia, kwa sababu hii ni Bible study, na ufahamu wako katika dini ya Kikristo, basi ni muda wa kuja kulitumbukiza hapa. Utapata nafasi hiyo dakika sekunde chache zijazo kuanzia hivi sasa kuweza kuuliza. Lakini vile vile kumbuka basi nafasi yako nyingine ya kuendea kwa shemasi, tafadhali angalia ile flyer iliyokukaribisha wewe katika kipindi hiki, wakaribisha wengine, karibisha wengine watatu popote pale ulipo duniani, ukiwataarifu kwamba kile kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili ya Kanisa la Umoja kipo hewani. Na naona tupo watu wa kutosha, basi naomba nifungue zoezi hilo moja kwa moja. Simu zetu wote kwa hivi sasa katika mute. Ukiwa na swali tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu itatoa katika mute. Tutangazie japo jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako utaliuliza ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama ni mwalimu ama mtu yote ambaye atachangia katika hilo, utaweza kufanya hivyo kwa dakika 3, na kuna uwezekano wa kupata nafasi ya swali la nyongeza. Basi tuingie moja kwa moja, karibu. Ruksa kwa mtu wa kwanza, tusaidiane, muda upo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana
Amen, amen, amen. Karibu dada Pude, nafikiri ni Kansas City, si ndio?
ndiyo mimi ya ndiyo kaka Jeremia. Asante sana, kazi yako ni nzuri, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi nipo kazini, nitajaribu kuuliza hili swali haraka haraka, kama nikiweza kumaliza ni sawa, lakini nitakuwa kwenye mute nikisikiliza. Nilikuwa nasikiliza Bible, nikawa niko kwenye Warumi chapter 9, lakini swali langu tauliza kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni pale ambapo Rebeka alikuwa ni mjamzito na akasikia kuumwa sana, alikuwa anasumbuliwa na ule ujamzito, alafu akasema ngoja nikamuulize Bwana, na Mungu akamwambia kwamba tumboni kwako kuna mataifa wawili, ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo Bwana alimkataa Esau tangia tumboni na kumkubali Yakobo. Sasa nikauliza, hawajajua mema na mabaya, lakini Bwana alimchagua yule mdogo na kumkataa mkubwa. Hasa nikiwa nafikiria hivyo, likaja neno lingine kwenye kichwa changu pale ambapo Bwana Yesu alikuwa anaomba ile sala akisema hivi: Baba, wale wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule mmoja tu ambaye yule mwana mpotevu, yule mmoja tu ambaye ilifanyika hivyo ili neno liweze kutimia, ambaye alikuwa anamuongelea nafikiri Yuda Iskarioti.
Sasa nikawa nawaza nikasema, Yuda kumbe alimsaliti Yesu, si kwamba alikuwa anapenda kufanya hivyo, ni kwamba alikuwa amechaguliwa tangia mwanzo ili neno lipate kutimia. Na nakumbuka kwamba Yuda hakupata hata nafasi ya kutubu, alienda akajiua. Sasa nikawa najiuliza, kumbe hata neema ya kutubu Mungu alikuwa hajampa. Nikawa nawaza, lakini neno la Mungu linasema Mungu hana upendeleo. Nikawa nafikiria, nikasema sasa sijaelewa, naomba tu mnieleweshe hapo ilikuwaje. Amen.
Amen. Nafahamu uko kazini, basi nitakuuliza swali la nyongeza hapa kati na nimeshamchagua mama mchungaji Nasua atajibu hili swali. Ulisoma kitabu gani? Umetaja lakini hujataja ilikuwa ni mstari wa ngapi, ili wateule wengine nao wapate nafasi ya kukua.
Okay, nilikuwa nasoma Warumi, chapter hiyo yote nilikuwa nasoma, lakini hili swali nimeliuliza kutoka katika kitabu cha Mwanzo pale ambapo Rebeka alikuwa mjamzito, akawa anasumbuliwa sana, akasema ngoja nimuulize Bwana. Bwana ndio akamwambia kwamba una mataifa mawili tumboni, ya kwamba mmoja, Bwana akasema amemkataa mmoja na amemkubali mmoja, kwamba mmoja atamtumikia mdogo, mkubwa atamtumikia mdogo ambaye ni Esau. Sasa wale watoto walikuwa bado hawajajua mema na mabaya, lakini Bwana aliwachagua tangia tumboni. Ndio nikawa sielewi hapo. Na hilo lingine si ni nani, ni historia ya Yuda Iskariote alipomsaliti Yesu. Lakini kuna wakati Yesu alikuwa anasali sala anasema hivi, Baba, wale wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule mmoja tu, ili neno lipate kutimia, ambaye ni Yuda Iskariote, ambaye hakupata nafasi ya kutubu, lakini kumbe alikuwa amechaguliwa tangia mwanzo.
Amen. Asante sana. Mama mchungaji Nasua, naomba nikunyasue katika mute hapo. Na umeweza kupata nafasi ya kuuliza swali ile pamoja na ufafanuzi. Karibu tusaidie kuchangia hile.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Takuweka ndani ya dakika 3.
Amen.
Karibu.
Amen. Basi na mimi labda mimi nitachangia kidogo ninavyofikiri, lakini labda kama kuna watumishi wengine pia wanaweza wakachangia, hasa wachungaji kama wapo kwenye line pia wanaweza wakachangia. Lakini alivyokuwa naelezea dada Pudensiana, nikawa na tafakari nasema hata kwa kuna kwenye Biblia tunasoma pia Mungu wanafunzi walimuuliza Yesu, kuna yule walikuwa wana mtoto amezaliwa kipofu tangu amezaliwa, wakamuuliza sasa ni nani aliyefanya dhambi? Kwa nini mtoto azaliwe kipofu? Ni wazazi walifanya dhambi au ni nini? Sasa Yesu akajibu mambo mengine yanafanyika hivyo ili kwa ajili ya Mungu yani kwa ajili ya kutimiza, yani kufanya mapenzi ya Mungu, ya kuwafundisha watu au jinsi alivyokuwa amejibu Yesu siku ile. Akanasema kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya ili tu watu wakajifunze, yani watu wakajifunze. Ninaenda tena kwenye upande wa Farao. Farao watu walipokuwa anatakiwa wamtoe wana wa Israeli nchi ya Misri kuwapeleka Kanani, neno la Mungu nasema Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa kwa nini Mungu afanye moyo wa Farao kuwa mgumu? Alifanya yale mapigo yote 10, watu wakafa, watu wazaliwa wa kwanza wote wakafa, wanyama, wanadamu, lakini neno la Mungu linaenda linasema eti Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa unasema kwa nini Mungu afanye moyo wa Farao kuwa, kwa nini tu hata ile pigo la kwanza asiachilie? Lakini unakuta kuna vitu vingine vinafanyika, Mungu ni bado anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu ili mapenzi yake yatimizwe, ili jina lake liinuliwe, ili ukuu wake uonekane. Mungu anabaki kuwa Mungu kwa chochote ambacho anafanya. Kwa hiyo kwa mimi ni sijui kama kuna mtu mwingine anaweza kachangia, lakini ukiangalia anavyosema kwa habari ya Yakobo, anayetaka kumbariki anambariki, anayetaka kumuinua anamuinua. Aliyemchagua ndio amependa kumchagua yeye, kwa sababu all in all ni lazima alikuwa kunatakiwa mtu ambao wa kuendeleza ile generation, yani katika Ibrahimu wazao na wazao. Kwa hiyo yeye ameamua kumchagua Yakobo, huyu mwingine akamkataa.
Lakini sasa unaangalia Mungu, yeye anabaki kuwa Mungu. Chochote anachokiamua unaweza ukashangaa, kwa nini Mungu afanye hivi? Kwa nini Mungu alijua kabisa kuwa wale ulionipa 12, huyu Yuda. Ni vile pia kuna kwa mfano kwenye jambo la Yuda Iskarioti, Mungu pia ameweka willing ndani ya mtu, ameweka utashi fulani ndani ya mtu, na ule utashi wa mtu Mungu pia anauheshimu. Kwa hiyo yule Yuda alivyotaka kufanya kitu ambacho ni kinyume na Mungu, Mungu naye anaheshimu kile kitu anachotaka. Mungu anasema umepewa, yani ametupa willing ya kuamua kufanya jambo zuri au kufanya jambo baya. Hiyo iko ndani yetu, imeumbwa kwa mwanadamu kama ilivyoumbwa kitu cha kuabudu kiko ndani yetu, tumeumbiwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuzungumza hapa, sina nani nzuri sana labda ya kuexplain, labda watumishi waliopo wanaweza wakaexplain, ni kuwa Mungu yeye anabaki kuwa ni Mungu. Mungu kitu ambacho anachokiamua anasema mimi anaye nibariki nitambariki, anayetaka kumbariki anambariki, anayetaka amtumie kwa kitu fulani anaweza. Mungu anaweza kaua watu 1000 kwa sababu anataka kumshughulika na mtu mmoja. Kwa mfano wakati wa Daudi akamkosea Mungu. Ni Daudi aliyemkosea Mungu, lakini Mungu alichofanya aliua wana wa Israeli, aliua kwa sababu ya Daudi yeye kukosa mwenyewe Daudi. Kwa hiyo utashangaa unaambia Mungu, kwa nini ufanye hivyo? Lakini Mungu kuna jinsi anavyo operate ambavyo si kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu hatuwezi tukaelewa. Labda nizungumze hivyo, Mungu awabariki. Lakini kama kuna mtu naomba achangie pia.
Amen. Sana sana katika hilo, na kama ambavyo mwalimu ameweza mchungaji ameweza kutoa invite hapo, kama kuna mtu ana changizo, karibu, simu yako ika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 star 6. Lois, naona line yako iko hapa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza tu niongezee kidogo kwamba kama mama mchungaji alivyosema ni kama mfano tu wa Daudi, kwa sababu sisi tunaangalia kwa kibinadamu, lakini Mungu anakuwa ameshaandaa kabisa kutoka, yani from the beginning anakuwa ameshaandaa. Ndio maana hata Samueli alivyotumwa kwenda kumchagua kuwa mfalme, akaangalia kwa macho, lakini Mungu alikuwa ashamwandaa mapema kabisa kabla ya yote. Kwa hiyo mawazo ya Mungu na mawazo yetu binadamu yako tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kama alivyosema mchungaji, mimi naongezea kidogo kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, hata kama wewe kwa mtazamo utasema kwamba haya mbona mimi sikutaka hivi, lakini Mungu alishachagua. Ndio maana hata akamuumba mtu akimuona kwamba huyu alimuona alitoka ni kipofu, wakasema kwamba labda wazazi walitenda dhambi. Hapana, ni yeye Mungu ili atukuzwe, ili watu waweze kuona ukuu wake. Amen.
Amen, amen. Labda kwa sababu na nafasi kidogo hapo, tujaribishe katika sehemu ya pili ya swali lake ile swali la Yuda Iskariote. Kama unalikumbuka vizuri, karibu. Na nikaribishe mtu mwingine yote hapo. Naona portion ya kwanza ilijibiwa vizuri. Naribisha kuingia katika swali la pili alouliza kuhusiana na ile dhambi aliyoifanya Yuda, kwamba kupata nafasi hata ya kutubu. Okay. Nafikiri tutapata nafasi ya kurudia hapo. Lakini nafikiri vile vile kwa upande mwingine muuliza swali naye alikuwa ameweza kujibu pale lilipo, kwamba yote yalikuwa ili andiko liweze kutimia. Nafikiri ulitamka kitu kama hicho kwa swali lako, na nafikiri portion ya jibu iko hapo. Inawezekana labda ndio maana watu walikuwa wamesiti kidogo. Amen. Pia mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness kutoka pale Mwanga, Tanzania. Karibu.
Asante. Samahani kwenye swali lake la pili, lakini naomba nijibie swali la kwanza kwa kusoma andiko kabisa. Swali la kwanza aliuliza habari ya Yule Yakobo, lakini Biblia inasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa si kwamba haya mataifa, yani haya mataifa tayari Mungu, kwa uelewa wangu wa ualimu, tayari Mungu aliona moyo wa Rebeka kwamba atafanya nini, kwa sababu unavyoona huku mbeleni ni kwamba Rebeka ndiye alikuja kumbariki yule mtoto wake wa pili, na ile kitu hii kubariki mtoto iliendelea, iliendelea, iliendelea mpaka hata yeye ya kuja kwenye kusoma habari ya Yusufu. Yusufu wakati watoto wake wanabarikiwa, maanake ni kizazi hichi cha Yakobo. Alikuja Yusufu wakati anabarikiwa, yani wajukuu watoto wake, Yakobo anabariki watoto wa Yusufu. Tunaona kabisa kwamba naye bado Yakobo akaanza kuweka mkono wa kulia, lakini si kwamba aliwakataa, hapana. Haya yalikuwa ni mataifa mawili. Kwa hiyo tufananishe kwenye kukataliwa na kuambiwa, haya ni mataifa mawili makubwa, ila mdogo atatawaliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu, kwa sababu tayari roho ya Rebeka ilikuwa imeshaanza kukataa. Na Rebeka inakuja hivi kwa sababu tayari kule mwanzo, ukija kusoma huku kina Labani walienda, alikataa mke wa kwanza, alipewa binti wa kwanza, akaja akapewa binti wa pili kwenye kuolewa. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tuangalie kisa ni nini. Unarudi tena ile chapter nyingine, nafikiri labda Pudesiano ukisoma hapa 25, 26, hii yote utakuja kuelewa kwamba kwa nini hii roho inatoka wapi. Tizama roho inatoka wapi. Kwenye swali la pili, unapokuja habari ya Yuda Iskariote, lile alivyojibu mama mchungaji ni sawa kwamba lile lilikuwa ni kusudi la Mungu. Ni kweli, kwa sababu mpaka leo wapo watu wanajinyonga, mpaka leo wapo watu wanakunywa sumu, mpaka leo bado watu wanatwangana marisasi. Hii ilikuwepo kwenye Biblia, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu na utukufu wa Mungu uko pale pale. Na Biblia ingesema iandike kila kitu, hata kutembea, hata kumuua sisimizi ingekuwa pia ni dhambi. Maanake Biblia inasema usiue, haikumaanisha usimuue mwanadamu, haikumaanisha usimuue mnyama, imesema tu usiue wanyama, wadudu tumeambiwa tuwatawale, lakini hatukuambiwa tuwaue. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba ifike mahali, je, asingemsaliti akaenda kuchukua vile vipande, ingetokeaje sasa Yesu? Lakini kumbuka alitokea mwanafunzi mmoja akaenda akakata sikio la kati ya wale wanafunzi lakini Yesu saa zile zile akasema mrudisheni sikio lake, na likajishika. Bado wale watu hawakuona, wale waliokuwa wanamsaliti hawakuona kwamba ile matendo ya Yesu yalikuwa ni matendo makuu. Walisema na auawe, na kweli aliuawa. Amen.
Amen. Asante sana katika majibu yako mawili katika maswali yote mawili hayo. Nikurudishe katika swali la kwanza na nitakubana kwenye sekunde 90 kwa sababu umeshalizungumzia hapo awali. Katika majibu lako nimekusoma vizuri, umehint kwamba hili lilikuwa ni swala la Rebeka mwenyewe kupambana na nafsi yake, lakini kwenye swala la Yuda mama yake hajatajwa kwamba issue ilikuwa ni mama yake, but imeonekana kama mapenzi ya Mungu. Hatujichanganye hapo kwamba it doesn't matter Rebeka alikuwa anafikiria nini, bado ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba huyu mdogo atamtawala kaka yake.
Ya, hiyo yani sasa mtumishi wa Mungu Jere, swala la Biblia ni pana. Sisi tunasema Biblia ya vitabu 66, 67. Lakini ukija kwenye Biblia zingine ambazo tunasoma mpaka Biblia 83 mpaka 84, utaona ni jinsi gani kwamba Rebeka ndani ya moyo wake ulikuwa tayari umeshajigusa. Sasa labda nisiwachanganye watu, tubaki hapo hapo kwamba swala ni kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini mimi nasema hakuwa ni kusudi kubwa sana, lakini nasema hivi, mataifa mawili yanashindana tumboni, kwamba mimi nitakuwa tajiri, mimi nitakuwa tajiri, mimi nitakuwa tajiri, mimi nitakuwa tajiri. Sasa pale tayari, kwa sababu Mungu ndiye anayeomba, aliyeumba, Anajua moyo wa Yakobo ukoje na moyo wa Esau ukoje. Lakini tayari ilikuwa ni roho iliyotoka kwa Rebeka. Akisoma kitabu kile cha Mwanzo vizuri, akitafakari ataona hii roho imetoka wapi.
Amen. Amen. Na umeeleweka vizuri sana. Nikisema ambazo watu kidogo huwa wanajichanganya kwa sababu ya kujaribisha kuweka mlengo mmoja versus kufuatilia jinsi kitabu kilivyosoma. Kwa hivyo mtu akipata nafasi ya kusoma vizuri kwa jicho niseme jeupe na moyo mweupe, utaweza kuona point ambayo mtumishi wa Mungu hapo Dada Gladys alikuwa amejaribisha kuiphrase. Nashukuru sana katika hilo. Muuliza swali alisema kwamba yupo kazini hataweza kuzungumza, lakini nitajaribisha. Je, tuko pamoja dada Pude?
Labda niongezee hapo kidogo kaka Jerry, kama mtumishi alivyomaliza kusema, ukiangalia kama anavyosema mtumishi hapo, ni mataifa mawili yalikuwa yanapambana ndani ya tumbo, na Biblia inasema Mungu anasema kabla hujawa katika tumbo la mamako nalikujua nalikutambua.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo haya mataifa mawili, huyu watu Esau na Yakobo, Mungu aliwajua kabla hawajatungwa katika tumbo la mama. Kwa hiyo jinsi sisi tunavyo, Mungu anavyotujua na jinsi tunavyotoka, tunavyoendelea kuishi, Mungu alitujua before na akatupa assignment tofauti. Kwa hiyo ninachotaka tu kukazia hapo kuwa ni kweli kabisa kuwa Mungu alitujua kama alimjua huyu Yakobo na Esau kabla hawajaumbwa katika tumbo la mama yao, na walipokuwa tumboni aliwajua, alijua wana assignment gani, alijua wana nini ndani yao, kwa sababu tunapotoka pia Mungu ametuassign tofauti tofauti. Wengine wanakuwa watumishi wa design hii, wengine wanakuwa watumishi wa design hii, wengine wanakuwa vile na wengine wanakuwa hivyo, wengine wanakuwa kina Yuda, wengine wanakuwa kina Farao, wengine wanakuwa kina Josefu, wengine wanakuwa, lakini wote hao Mungu alitujua kabla hatujawa katika matumbo ya mama zetu. Nilikuwa nataka tu kuongezea hapo kidogo.
Amen.
Amen.
Sana sana katika tangizo zuri kabisa la mchungaji Nasua. Dada Pude, tuko pamoja? Naam. Alisema kwamba hiyo kazini amejibia na ni imani kabisa kwamba yuko pamoja, vinginevyo angeweza kunyafua simu pale na kuuliza swala la nyongeza. Asante sana katika swali la kwanza hilo, tupata majibu mazuri kabisa na machangizo. Tuendelee katika swali linalofuata. Angalia simu yako, mtu yeyote, alama ya nyota namba 6 6. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako dakika 2. Karibu. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, utafanya mara moja tu, yani star 6. Karibu. Alright. Basi nitachukua swali kutoka studio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Tena ilikuwa ni swali lako la wiki jana, dada Angela alikuwa nataka nirudishe, but karibu.
Okay, amen.
Angela kutoka Singapore.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Kajeri. Mungu akubariki sana. Actually swali langu lilikuwa lile lile la last week ambalo naona lilijibiwa kwa ufupi, na mimi madhumuni ya kuuliza hili swali ni faida ya watu wengi. Sasa nilikuwa naomba leo liwe discussed ili watu wengi waweze kulielewa na kujua jinsi gani ya kutatua hilo tatizo la kwamba unakuwa unaota ndoto afu asubuhi unaamka huikumbuki. Mungu akubariki sana.
Amen. Sana sana katika hilo. Swali hili alilijaribisha kujibu mama mchungaji, mama Nasua, nitakurudisha hewani. Wiki iliyopita muda haukutosha, kwa hivyo nilikupunja, na leo bado nitakuweka ndani ya dakika zile zile 3, na imani kabisa kwamba utaweza kupitch pale. Kwa manufaa ambao hawakuweza kuwepo last week na hujapata nafasi kwa recording, swali lilikuwa very straight kwamba umeota ndoto tena ukaipenda ama ukaichukia, lakini unakumbuka hilo tu wakati upo katika niseme usingizi. Asubuhi unapoamka unajaribisha kuivuta ili ujaribisha kupata maana yake, ndoto haiji. Unajua tu kwamba iko kimoja kizuri sana tu umefurahia, lakini hukumbuki for the life of it hii ilikuwa inahusiana na nini. Na katika changizo lake ama majibu wa mchungaji alihint pale kwamba sio kila ndoto inatoka kwa Mungu, na mtumishi wa Mungu Gladys Msemo alisema kwamba ukiwa vizuri, nafikiri akimaanisha kwamba ukiwa vizuri kidini unaweza ukaivuta ile ndoto baada ya muda ikaja. Kwa hiyo leta mdao kidogo tulishia pale. Nitaanza na mchungaji Esther Nasua kutoka pale Dallas, Texas. Nitakuweka ndani ya dakika hizo 3. Karibu.
Kwa nini hii ndoto huikumbuki? Ndio swali liko hapo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda na wengine pia watachangia, kwa sababu kila mtu ana experience tofauti tofauti ya ndoto. Na mimi kile ninachokijua, yani sio kile ninachoki experience mimi ndio naweza nikakishare. Yani kile nilichojifunza, kile nilichoki experience zaidi ndio naweza nikakishare zaidi. Na ndio maana nilisema last week, sio ndoto kila ndoto inatoka kwa Mungu. Kuna ndoto nyingine, lakini ninatamani hata mimi nikiota ndoto ambayo haijatoka kwa Mungu, labda ya mawazo yangu, labda tu shetani kapata mlango fulani kaniletea ndoto, ninatamani nikiamka naomba, nasema Mungu, nazifunga hizi ndoto, nataka ndoto ambayo inanipa direction yako, ndoto ambayo ninaongea, yani nina communicate na wewe, ninatamani. Lakini kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo imejaa machafuko na nini, mawazo na nini, unaweza ukaota ndoto sometime ambayo sio kuwa Mungu anaongea na wewe katika hiyo ndoto. Na kitu ambacho hata mtumishi Gramet alisema kuwa ni jinsi gani wewe uko karibu na Mungu, ni jinsi gani una fellowship na Holy Spirit ili akuonyeshe hii ni ya Mungu na hii si ya Mungu, hii ni ya mawazo yako. Mimi kwa mimi binafsi, sasa sisemi kuwa lazima iwe hivyo kwako. Kwa mimi binafsi naweza nikaota ndoto nyingi nyingi, naweza nikaota ndoto na kama nilivyosema naombaga sometime nisiote ndoto tu za mawazo yangu na nini. Na kwa sababu neno la Mungu linatuambia, ninajua kabisa kama ninaota ndoto tu ambayo haina mwelekeo, haina nini, ninajua labda nimewaza vibaya au nilikuwa nawaza kitu fulani, sio vibaya, labda nimewaza kitu fulani, badala ya kukaa na kutafakari neno la Mungu na kuwaza, kwa sababu neno la Mungu linasema yoyote yaliyo safi, yaliyo ya staa, yaliyo mazuri, yatafakarini hayo. Kwa hiyo during the day ninatakiwa nitafakari mambo mazuri, neno la Mungu, mambo ya kujenga, mambo mazuri. Lakini kama nikitafakari, nikiwa natafakari mambo mazuri, hata ninapolala Mungu anaweza akakommunicate na mimi kwenye ndoto. Kwa hiyo mimi binafsi nikiota ndoto ambayo ina message ya Mungu, hata kama ile ndoto sijaijua maana yake, ndani ninajua mwenyewe, najua kuwa hii ina kitu. Lakini ninaweza nikaota ndoto nikaamka kwenye ndoto nikaona nimeota ndoto, hapo hapo najua kuwa hii ni kwa ajili ya mawazo, hii nimechoka, hii nimekunywa dawa, kitu kama hicho. Yaani mimi mwenyewe naelewa. Sasa sijui mwenzangu, ila ukijiweka vizuri alafu ndoto ambayo ina message ya Mungu nikiota mimi, hata kama ni miaka 10 iliyopita naikumbuka. Na sio nyingi, sio, lakini na ndoto nyingi nyingine sizikumbuki hata kidogo, na ninaota na wala sizikumbuki tena. Lakini ndoto ambayo mimi binafsi ina message ya Mungu, hata kama niliota nikiwa Tanzania zaidi ya miaka 10, ninaikumbuka. Na kitu kingine ambacho ninataka kukuambia dada Angela, kitu ambacho kina nani ambayo hata iko kwenye Biblia, sitaenda sana kwenye sababu muda ni mdogo, lakini sign ambazo ziko hata kwenye Biblia kwa watu walioota ndoto. Ukiota ndoto ambayo ina Mungu ana message na anataka kuongea na wewe, ina tabia ya kujirudia rudia, ina tabia, inaweza ikarudia ile ndoto. Second, kama haikurudia itakukera the next day, itakukera. Yani nikiota ndoto sijajua maana yake, sijajua, ina tabia ya kurudia na ikumbuka, kama Angela anavyoikumbuka, anakumbuka ile ndoto, bado anaikumbuka, bado inamkera, anataka kujua kwa nini ndoto. Yani ni kuwa ukiota ndoto ukawa umeikumbuka, hujajua maana yake, inakuja labda the next day au siku 2 siku 3 inakuja, ujue Mungu anataka uifanyie kazi. Ndio maana mtumishi wa Mungu alisema kuna ndoto nyingine tunaziota tunadharau, tunatakiwa tuombe, tuombee. Sasa mimi mara nyingi nikiota ndoto najua hii Mungu ana message na mimi, inarudia kama siku ya kwanza imerudia, siku ya pili, lakini baadaye ninajua lazima inaniendelea kunikera mpaka nitakapoichukulia maamuzi labda ya kuingia kufunga na kuomba na kufanya hivi.
Kwa hiyo kuminimize, kuna ndoto nyingi, nasema kuna ndoto za mawazo, kuna ndoto za Mungu anaongea na wewe, kuna ndoto shetani anakuotesha. Saa nyingine Mungu, mashambulizi ya shetani, labda kuna mlango umeachwa au umeomba, then shetani analeta mashambulizi, yani ile roho ya mlipiza kisasi anaweza kushambulia kwenye ndoto. Tumesikia watu wengine wanaota hata wameumwa na nyoka, wanaamka mguu umevimba. Yani kuna ndoto za design mbalimbali, lakini jinsi gani wewe unaweza ukachukulia hatua zile ndoto? Sio, kuna ndoto nyingine sio tu utazichukulia hatua, labda unaamka unakemea, unakemea, basi imeisha, alafu unaendelea kula ugali na maharage, unaendelea. Kuna ndoto nyingine unatakiwa uingie kwenye maombi ya nguvu. Naweza nikakupa mfano mmoja. Ndoto niliota mwaka jana, ninaendesha gari, nimefika mahali njia yangu imeisha, yaani nikiendeleza lile gari ninaingia kwenye shimo kubwa, ina maana ile njia ilikuwa haipo tena. Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa roho, kwa nini njia yangu haipo? Kwa nini? Kwa sababu sisi wote tuko kwenye safari. Sasa tuko tunaenda kwenye destiny Mungu alichotukusudia, lakini njia sasa imefungwa. Kama njia imefungwa katika ulimwengu wa roho, ni kitu gani unatakiwa? Hiyo sio tu ya kuamka na kukemea na kuacha hapo. Ilibidi ilianza kunisumbua, ikaanza siku ya kwanza ikaanza kunisumbua. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Siku ya pili, ya tatu nikaamua kuingia kwenye maombi ya siku 40 kufunga. Nilipoingia siku ya 10, kama yani wiki ya kwanza, ya pili, nikaona milango fulani inafunguka ambayo kwa akili zangu nisingeweza kabisa. Kwa hiyo kitu ninachotaka kuambia
Labda samani ni kuingilia hapo mchungaji, samani katika hilo. Umetupa explanation nzuri sana ya ndoto ambayo either umeipenda ama umeichukia, which was sehemu ndogo ya swali la sehemu kubwa ya swali lake ni kwamba kwa nini hawezi kuikumbuka. Aliipenda wakati inaendelea live, alipoamka asubuhi ana furaha fulani kwamba kuna ndoto nimeipenda kweli, ama kuna ndoto kwa kweli imenitisha, lakini hajui ni nini, haiji, afanyeje?
Sasa hapo nimezungumza nikasema nani, dada Angela, kuwa kuna ndoto nyingi ambazo unaziota wala unaweza usikumbuke kabisa. Kwanza inawezekana hazina maana, zinawezekana wala sio za kimungu, lakini dalili moja ya ndoto, Mungu anataka kuongea na wewe kweli, anataka kuongea na wewe hiyo ndoto, atataka Roho Mtakatifu atakuja kukukumbusha the next day, hata kama ulisahau siku ule. Ndio kitu mimi ninachokisimamia. Nasema kuna ndoto nyingi nimeshaota ambazo sizikumbuki, ni nzuri ni mbaya, lakini huzikumbuki. Uliota ukatoka kwenye hiyo ndoto, huikumbuki. Na kuna ndoto unaweza ukaota kuwa ni nzuri na ukaikumbuka, na pia ikawa tu ni ya mawazo yako. Kwa hiyo kitu ninachotaka kusisitiza hapa kaka Jerry ni kuwa ndoto ambayo labda imeshapotea tena, jaribu tu, yani ni yeye aombe tu kuwa dada Angela tu aombe tu kuwa Mungu, ninaomba communication na wewe kwenye ndoto. Lakini ndoto ambazo zitokana na wewe, naomba uzifunge, uziondoe, zisiwepo, kwa sababu kuna ndoto hata ni nzuri hata ni mbaya, lakini huikumbuki, zipo huzikumbuki.
Mm-hmm.
Lakini sio kwa sababu, sio lazima ndoto zote uzikumbuke, kwa sababu sio zote ni ndoto zinazotoka kwa Mungu. Kuna ndoto mimi ukienda kibibilia, ndoto inayotoka Mungu anataka kucommunicate na wewe kwenye ndoto, ataikukumbusha hata kama ikiwa ni mbaya uliota, atakukukumbusha the next day, atakukumbusha hata the day after, atakukumbusha na atakupa mzigo humu ndani wa kuifuatilia, atakupa mzigo wa maombi, atakupa mzigo kwa sababu hiyo imetoka kwa Mungu. Sasa mimi nasema yani ile kuota ndoto, tunaota ndoto nyingi na zingine hatuzikumbuki, sio tu Angela, hata watu wengi hapa wanaonisikiliza, kuna watu ndoto nyingi wameota lakini hawazikumbuki, na sio lazima tuzikumbuke, sio lazima tuzikumbuke, kwa sababu unaenda na ile ndoto ambayo ile ambayo umeikumbuka, Mungu amekukumbusha, Roho Mtakatifu amekukumbusha, hiyo ndio ya muhimu ya kuifanyia kazi. Ile ambayo shetani amekuotesha hofu nini, unaiona hiyo sio, unaifunga, unakataa. Ile ambayo shetani amekuvamia kwenye ulimwengu wa roho, labda uliacha mlango akakuvamia, ndio hiyo mtumishi alisema unaamka unaomba, unaamka unaomba, unafunga hizo roho, yamkini unaingia na kwenye maombi ya kufunga. Kwa hiyo mimi nachotaka kumwambia dada Angela, ninavyojua mimi, anasema kuna wengine wanayo maneno ya kusema, lakini mimi ninayojua unaweza ukaota ndoto hata 100 ngapi usizikumbuke, lakini kuna ndoto chache Na ni jinsi unavyojiposition wewe na Mungu. Kuna kama Mungu anataka kuongea na wewe through ndoto, hata ile ndoto itakukera mpaka utaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo refu na pana kutoka kwa mchungaji Esther Masua pale Dallas, Texas. Nitakaribisha watu wengine kama mama mchungaji ameweza kukaribisha hapo, kama kuna mtu mwenye mtazamo tofauti ama ana nyundo ya kujazia katika hilo. Kumbuka swali lile la msingi lile kubwa, ile ndoto ambayo mtu imemjia ikampa hali fulani wakati iko live, ameamka asubuhi anajua amekasirika sababu ya ndoto ambayo haikumbuki, amefurahi kwa sababu ya ndoto lakini haikumbuki. Kipindi ni cha Umoja Church Bible Study. Tupo zaidi ya 75 katika line hapa. Naona watumishi kama 8 katika line. Nakutaja ili ujiandae, sio kwa swali hili, bali ujiandae kuweza kufungua mdomo kwa siku ya leo. Namuona mtumishi wa Mungu Glory Show kutoka pale Arusha, Tanzania, yuko live na kutambua. Namuona mtumishi wa Mungu Mama Elizabeth Mkoto kutoka pale Dallas. Namuona mtumishi wa Mungu Mama Priska Mtoshobe kutoka pale PA. Namuona mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rela na mtumishi wa Mungu Mwalimu Sofia Lugo kutoka pale Florida. Mtu yote karibu, kama kuna la kujazia katika hilo swali la ndoto ambayo huikumbuki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Mimi naitwa Mama Chisanga, Magdalena Chisanga.
Karibu, jina la kwanza. Oh, karibu sana.
Ninachangia tu kwenye hiyo ndoto. Mara nyingi ndoto tunazoziota, kuna ndoto za aina nyingi. Aidha ulikuwa unawaza kitu, au ulikuwa umechoka, au ulikuwa unaomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoto nyingi ambazo utakumbuka asubuhi ni ndoto zile ambazo zimeletwa na Mungu, na itarudia hata mara tatu hiyo ndoto. Ndoto ya Mungu inarudi mara tatu au mara mbili, na utaikumbuka tu, kwa sababu kama ni ya Mungu utaikumbuka kabisa.
Amen.
Ndoto ni mara tatu, ndoto ya Mungu. Mimi nakumbuka niliwahi kuota ndoto ikarudia mara tatu, mara tatu kabisa, tena usiku, tena mfululizo. Nikaota siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye maombi, lakini kile kitu kilikuja kutokea vile vile alivyonionyesha Mungu, vile vile. Kwa hiyo mara nyingi ndoto za Mungu lazima utazikumbuka tu, na zitarudia mara tatu au mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri, changizo hilo Mama Chipsanga. Nafikiri ni ule wa Dallas, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Amen. Asante sana. Mama Mchungaji Priska Mtashobia, naomba ufungue laini yako. Nitakuingiza hapa. Hii point alizungumza mzungumzaji wa mwisho hapo. Wapo wale ambao wanasema kwamba kuna ndoto na kuna mawazo. Wanakuambia kama unahisi hii ni ndoto, inawezekana kwa sababu ya kitu ambacho ulikifikiria mchana ama ulikifikiria before. Sasa tujaribisha kufuatilia knowledge ya swali la mwisho, jibu la mwisho hapo. Ndoto inakujia kwa mara ya kwanza ni fresh. Je, ina sequence? Na kama ina sequence bado ni ndoto ama ni mawazo yako yanajengea katika kile ambacho ukiota? Kama ambavyo ungeweza kufikiria mchana kwa tafsiri, imekujia jioni, usiku, wakati umelala. Tuite bado ni ndoto ama ni mawazo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitaanza na Mama Toshobia.
Amen.
Dada Pauline, nimekuona, naomba subiri. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Mimi kwa kweli, kwa uelewa wangu labda mdogo nilionao, ningependa kuungana na mtumishi ambaye ametoka kusema sasa hivi kwamba kwa kweli mara nyingi ndoto tunazoziota, yani kutoka kwa experience nilionayo ni kwamba mambo ambayo unakuwa unayawaza sana au unayafikiri sana au umeyaongelea sana, mara nyingi unayaota. Na kama ni ndoto ambayo kweli kama mtumishi alivyosema, kama ni ndoto inayotoka kwa Mungu itajirudia kweli, maana Mungu ana sababu na hiyo ndoto, anataka uelewe hicho kitu ukishughulikie. Inawezekana ni kuwa ni ndoto mbaya au ni ndoto nzuri, lakini anataka uishughulikie.
Mimi kwa kawaida, mimi binafsi nikiota ndoto, naweza nikaota ndoto naona yani kama naiona kabisa naielewa, lakini unaamka asubuhi hiyo ndoto hakuna tena. Nikiona hivyo huwa namuomba Mungu, nasema Mungu, kama hii ni ndoto inatoka kwako, una ujumbe na mimi, naomba unijulishe tena. Isiporudia najua kwamba kumbe ilikuwa haikutoka kwa Mungu. Na kama itarudia, then hapo nitajua kwamba ni kweli ilikuwa inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, mimi naona hivyo, ukiota ndoto na usipo ukaona unaona labda ni kitu unakiona kabisa, lakini baadaye ukasahau, muombe Mungu, omba kama kweli ni ndoto inatoka kwa Mungu. Mungu ana ujumbe na wewe, ana ujumbe anaotaka ushughulikie, omba, na kama ni kweli inatoka kwa Mungu itarudi tena, na isiporudi tena ndio kusema kwamba hiyo ndoto huijui na haikutoka kwa Mungu, basi unaiacha hiyo, unaomba Mungu yanaisha. Asante.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo Mama Mtoshobe kutoka pale PA. Dada Pauline kutoka Connecticut, nimeona ni yako na Blink, uko tayari? Karibu.
Asante sana Kajeri, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mimi nitajibu hili swali au nitachangia kutoka kwenye reference ya mafundisho aliyotufundisha mtumishi wa Mungu Valence Vincent. Kuna somo aliwahi kutufundisha linaitwa Maono na Ndoto, na alisema kwamba kuna maeneo matano ambapo ndoto na maono vinaweza kupatikana. Akasema kuna maono na ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, na kuna maono na ndoto zinazotokana na shetani, na kuna ndoto na maono vinazotokana na shughuli nyingi na maeneo mengi ambayo labda umekaa. Akasema kuna ndoto na maono zinazotokana na unapoishi labda kwa wakati huo, na akasema kuna ndoto na maono zinazotokana na magonjwa. Na pia akaanza kutuelewesha, akasema watu wengine pia wanaota vitu vingi na wanapoamka wanakuwa wamesahau. Kwa unakuta mtu anachanganyikiwa, anaanza kukemea na nini. Akasema kabla hujakemea huwezi jua kile ulichokuwa umeota, labda ni Mungu alikuwa anakuonyesha kitu. Kwanza kabisa omba rehema. Omba rehema kwa Mungu, takasa lango lako la ndoto. Litakase, kwa sababu kama ni mlango uliuacha wazi, shetani akapita akakuletea hayo, takasa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu alisema lango la ndoto limewekwa na Mungu mwenyewe kuwasiliana na sisi direct, kutuonyesha vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Na akatoa mifano mbalimbali kama ambavyo Yusufu alitaka kumkimbia mama yake Yesu, lakini Mungu alimfuata kwenye ndoto akamwambia asimwache. Umeona? Kwa hiyo ni mlango ambao Mungu mwenyewe anautumia. Kwa hiyo kabla ya kukemea, kwanza omba rehema, whether unakumbuka au umesahau. Lakini hayo ni maeneo matano yaliyosema ndoto zinatoka. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba tu nichangie hivyo kidogo, mengine nitawaachia watumishi wa Mungu. Asante.
Amen. Sana sana dada Pauline kutoka pale Connecticut kwa changizo zuri kabisa hilo. Nakumbuka ni kwa first quarter kama sikosea mwaka jana, mtumishi wa Mungu Valence Vincent alifundisha somo hilo. Kabla sijarudi kumuuliza swali, mchungaji Gilbert wewe anaona huko katika line umevimba vizuri hapo. Katika watu ambao walikuwa wanajaribisha kujibu maswali tumeweza kusikia kwa msisitizo kabisa kwamba kama ni ndoto ya Mungu utajua. Ina imply kwamba kuna ndoto nyingine si ya Mungu, ni ya shetani. Kuna ambao wanasema kwamba shetani siku zote yuko pale kwa kushinda katika kile ambacho unakijua, na ndio maana unakuta huna dhambi kwa kitu ambacho unakijua. Sasa swali langu kutoka studio hapa, mchungaji Gilbert Arwela, ina maana kwamba shetani anaweza kuingia katika ndoto bila Mungu kuwepo, and hence akatake ownership 100%, ama Mungu ameruhusu vile vile? Na kama Mungu ameruhusu, inamaanisha kwamba bado tunarudi pale pale kwamba kila ndoto ni ya Mungu. Natamani kuweka katika kona hiyo. Karibu mchungaji wewe, kama unazungumza simu yako.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sasa unasikika vizuri kabisa, karibu.
Nimeajiamini, tunashukuru.
Amen.
Kama alivyozungumza dada Pauline hapo, communication ya Mungu kwetu kupitia mlango wa ndoto, lakini Mungu pia huwa ana communicate nasi kupitia maandiko, ana communicate nasi kupitia Mahubiri kama hivyo au tunavyozungumza hivi na communication yoyote ambayo inatoka kwa Mungu inakuja katika, nataka kusema faculties, yani ufahamu wetu, alafu ni sisi tunachagua tuziweke moyoni au tusizitumie ile inavyotakiwa. Sasa choice kawaida, Mungu huwa haforce kitu, ndivyo Mungu alivyotuumba na akatupa choices. Mungu hakulazimishi kuokoka, Mungu hakulazimishi kufanya kitu. Kwa hiyo Mungu anakuletea ndoto. Sasa choice ni ya mwanadamu mwenyewe kwamba nitende au nisitende. Sasa shetani anayo access katika mambo yetu tunayoyafanya. Sasa kama mtu umejaa neno, kama mtu una Roho Mtakatifu, shetani atakuja tu pale na atakwambia mambo yake, kwa sababu shetani kazi yake ni kupinga kazi ya Mungu. Mungu amekuletea kazi, anakuambia mtumishi wa Mungu, nenda mahali fulani au toa sadaka fulani kwa ajili ya nani. Utasikia upinzani tu. Mungu ndiye alikwambia katika ndoto, lakini unasikia unaanza kupata upinzani. Why? Kwa sababu yuko yule apingaye. Nimeambiwa sasa unatakiwa uende ukaombe kitu fulani, ukaombe labda kitu fulani. Unaanza kusikia uzito wa maombi, unaanza kujisikia mzito, mwili unaanza kupinga. Nana anakuja kuingia katika mwili wako? Shetani anazungumza na mwili wako, anautia uzito wa kuanza ule unapotaka kuanza kuomba unasikia uzito. Kwa hiyo shetani anazo access katika milango yote tulionayo, kwa sababu njia ya kumblock ni wewe kusimama na neno la Mungu na kumsikiliza Roho Mtakatifu anazungumza na wewe wakati huu, kwa sababu Mungu ametupa choice, ni sisi kuchagua wenyewe. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ukasema kama umejaa neno la Mungu, akizungumza shetani utajua. Yesu alikuwa ametoka kufunga na kuomba, akaenda mlimani 40 days. The very day amemaliza siku 40 anakutana na shetani. Unajiuliza, huyu unakwendaje kwa mtu ambaye amejaa Roho? Huyu mtu ambaye ametoka katika siku 40, hajala kitu, hajanywa kitu, ana nguvu za ajabu, lakini shetani anaenda kumvaa. Shetani seuze mwanadamu kama mimi anayo access kwako. Kwa hiyo kama alikuwa na access kwa Yesu, ujue kwako anayo access, lakini utamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. That's the only way utamshinda. Kwa hiyo nataka kusema kwamba, kwa kumalizia ni kwamba ndoto Yesu, Mungu anapokuletea ndoto katika usingizi wako, kama alivyosema dada Paulina anasema, ujue kwamba ni lazima uombe rehema, ufunguke, muombe Mungu akwambie kwamba hii ni ndoto, na si kwamba itakuwa rahisi utakapo Mungu akwambia kwamba hii ndoto ni ya kweli, ni mimi nimesema na wewe. At the same time Mungu akishakujibu kwamba hiyo ni ndoto kweli, uifanyie kazi, shetani naye anaanza kupambana na wewe ile ndoto isiweze kutimia. Ni jinsi gani utakavyojitoa kuweza kutimiza ile ndoto ni juhudi yako mwenyewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu, ndipo ufike mwisho. Other than that, hautafika mbali, kwa sababu shetani naye anakupinga usiku na mchana. Sijui kama nimejibu swali lako, kama nimeelewa vizuri, but that's how naweza nikakujibu kwa wakati. Asante sana.
Amen. Sana sana Mchungaji Rwela kwa jibu zuri kabisa hilo. And yes, umeweza kuvisit katika core ya swali na vile vile umeweza kutanua kidogo katika yale majibu ambayo alikuwa ametangulia. Nafikiri basi kwa muda huu naweza nikarudi kwa muuliza swali na dada Angela kutoka pale Singapore. Dada Angela, tuko pamoja?
Amen, amen. Asante sana, asanteni sana watumishi wote mliochangia hili swali, na nimepata jibu zuri sana kwenye hili kwa mchangiaji wa mwisho Mchungaji Rwela, kwa sababu kweli kama mnavyosema ndoto zinatoka kwa Mungu na shetani anaweza akaja akajaribu, na pale anapokuja kukukatisha tamaa kwamba ndo hukumbuki, na kama mtu ni mchanga ambaye huna Roho Mtakatifu una give up just like that. Sasa ndo ni vitu ambavyo tunatakiwa tusimame na tuombe ili tujue maana halisi ya ile ndoto, na kama alivyozungumzia pia kuingia kwenye maandiko. Asante sana mtumishi, hapo nimeelewa vizuri. Mungu awabariki sana wachangiaji wote.
Amen. Asante sana dada Angela katika agreement hiyo, na tumepata vile vile kwa maandishi swali la kwanza Dada Bude ameshukuru katika yale majibu ambayo ameweza kuyapata.
Amen, amen.
Na nimekusikia unajaribisha kuingia hapo mtumishi, karibu. Jina la kwanza na pale ulipo, ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Oh, rudi.
Ndiye hata Angela huyu Dr. Lipo, karibu.
Mimi Dr. Angela kutoka Houston, Texas.
Naam.
Nilikuwa ninashukuru sana kwanza kwa michango yote, pamoja kidogo, sijui kwa sababu ni mwanasayansi, nina mchango wa kitofauti kidogo. Kwa sababu ndoto mara nyingi kama tunavyojua, kwanza ni njia mojawapo ya Mungu kuongea na sisi, na ukipata ndoto ambayo hukumbuki asubuhi unapoamka, mara nyingi sisi tunaita unakuwa umepata attacks ambazo unatakiwa upambane nazo, kwa sababu baada mara nyingi kuna kulala na kusinzia. Watu wengi huota wanaposinzia na wengine wachache huota wanapolala. Kwa hiyo wanapokuwa wamesinzia au wamelala, wanapoota ndoto, baada ya kuitafsiri, kupata utafsiri sahihi, ishara inawapotea, wanaanza kufadhaika, na ndio hapo usingizi unakatika. Sasa mtu anakuwa na kiu ya kutaka kupata tafsiri ya ishara hiyo ya ndoto. Ukisoma kitabu cha Daniel 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri ya kuwaita waganga na wachawi na waasiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme, na mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Umeona?
Mm-hmm.
Sasa basi, ndoto nyingine huwa zinaleta hata magomvi katika familia. Unakuta mtu anaota ndoto, wengine wanaongea, wanaposikia ndoto ya huko wanaongea, na unakuta tunasema, unakuta ni kitu alichokiwaza kwa muda mrefu, madaktari tunaita, kwa sababu unakuta anaweza akamtaja hata amelala mme na mke, akamtaja hata boyfriend wake wa nje, au mme akataja girlfriend wake wa nje jina, na wanavyopambana. Hata anapoamka asubuhi mke wake akamuuliza, hivi huyu ni nani? Unaona anavyofadhaika katika kuelezea. Kwa hiyo ndoto kama hizo zinahitaji sana maombi, kwa sababu ni attacks za shetani, hasa usipozikumbuka wakati unapoamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa changizo hilo zuri kabisa na mtumishi wa Mungu kutoka pale Houston, Texas, Dr. Angela. Asante sana. Na wakati huo basi naomba nichukue nafasi kutoa niutambue mtu mwingine mtumishi ambaye anaona ameingia katika line, mtumishi mchungaji Mwasambungu kutoka pale Dallas, Texas. Karibu sana katika kipindi. Utapata nafasi ya kukuita hapa muda mfupi ujao. Angalia simu yako, kila mtu simu yako katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Nikaribishe swali jipya. Najua maswali ya ndoto yako mengi sana, lakini natamani kumpa nafasi mtu mwingine ambaye atakuwa na swali tofauti. Amekuja mwingine matatu studio hapa na yatazama, lakini inabidi nivumilie kidogo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2, atakayejibu ndani ya dakika 3. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu dada Lois kutoka pale Wichita.
Amina, amina. Nashukuru sana kwa mchango wa habari ya ndoto. Mimi swali langu la leo ni fupi tu, nataka tujaribu kulichangia ambalo tuletea tu faida kwa habari ya Yusufu. Nauliza kwamba katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 44 inaelezea habari Yusufu, unafahamu kabisa habari ya Yusufu, sitaki kueleza kwa sababu muda haupo. Nauliza, wakati wamemleta Benjamin kwa Yusufu, waliotuma wamlete mdogo wao, wakati wanaondoka, wakati wanajaziwa vile vyakula kwenye magunia, aliweka kile kikombe chake alichokuwa anakitumia Yusufu, aliwawekea na pesa na nini. Kwa hiyo wakawa wameondoka sasa. Baadaye huyo mfuasi akaambiwa kwamba awafate. Alivyowapata akasema kuna kitu ambacho mmechukua. Sasa nauliza, kwanza wao walighadhabika wakaogopa kwamba kweli sisi tuchukue vitu vya mtu ambaye ametufanyia hivi, haiwezekani. Basi walivyorudi wakakuta kweli kikombe kilikuwepo. Sasa swali langu ni kwamba tunajifunza nini kwa habari ya Yusufu? Kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini asiwasamee? Kwa sababu alikuwa ameshawajua, ingawa walipigwa upofu, wao hawakujua kwamba ni ndugu yao. Hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa nini aliweka kile kikombe chake? Alikuwa anawafundisha nini? Amina.
Amen. Amen. Swali zuri sana, very very deep. Naomba nimchokoze mtu alosoma theology hapa, Mchungaji Mwakambu, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe katika hii line Mchungaji Mwasambu kutoka pale Dallas, Texas. Tunaomba ufafanuzi katika hilo. Simu yako iko katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Inawezekana iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza kwa hivi sasa. Nikaribishe mtu mwingine, karibu.
Halo,
Unasikika? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu.
Mimi ni Angelina Moshi. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya uchambuzi wa ndoto siku hii ya leo, lakini nilikuwa na swali langu kidogo tu nataka
Weka mute, sauti mute.
Naam, endelea.
Ndio yeye mwenye kelele.
Nafikiri line yako ilikuwa sasa umerudi.
ngoja nisogee hapa, maana kuna kelele.
Karibu.
Ngoja nisogee,
Amen.
makelele ni kweli. Haya, nimesogea, asante.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Nilikuwa napenda kujua, tumekuwa shida sana juu ya Roho Mtakatifu na roho wa utambuzi. Mara nyingi mtu yoyote akiniambia kwamba roho wa utambuzi ameniambia jambo fulani, huwa napata shida kupokea kwamba huyo roho wa utambuzi anatenda kazi katika maeneo gani. Maana mimi najua kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, Roho Mtakatifu anasema na sisi, lakini eneo la roho wa utambuzi huwa linanipa shida sana kuelewa kwamba huyo roho wa utambuzi anatendaje kazi katika eneo la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Sana sana Mamushi kwa swali zuri kabisa hilo. Limepokelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitalenga kwenye parking lot kwa hivi sasa ili tupate nafasi ya kurudi katika swali la Lois ambalo halijaribiwa bado. Basi umelipokea, lipo pale. Karibu mama mchungaji Nasua.
Amen. Nilikuwa nataka nijibu hilo anaposema roho ya utambuzi, ni kwa wengine pia watachangia ninavyotambua mimi ni kuwa tofauti ya roho ya utambuzi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha kitu kinachokuja mbele. Roho ya utambuzi inaweza kuonyesha kitu kinachokuja mbele. Roho ya utambuzi inaweza ikakuonyesha labda mme wako anaenda kupata ajali, amesafiri anaenda kupata ajali. Roho ya utambuzi inaweza ikakuonyesha.
Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha kuwa mume wako anaenda kupata ajali, amesafiri, ametoka, anaenda inaweza kukuonyesha. Lakini tofauti unaweza ukaitambua, ninavyojua mimi, wengine watachangia kuwa Roho Mtakatifu huwa anakupa na mzigo wa kuomba hapo hapo na kuvunja ile ajali. Roho ya utambuzi anaweza kaongea na wewe kitu na kweli kikatokea, kitu kibaya na kweli kikatokea. Lakini Roho Mtakatifu akikuonyesha hatari iliyoko mbele, anakuonyesha ili uombe uvunje kile kitu kisitokee. Ukiona labda roho ya utambuzi anakuambia mtu fulani amekufa na akafa, na ndio maana tunaweza tukasema huyo anakuwa sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu ambao huyu ni Roho Mtakatifu anakupa na mzigo fulani hapo wa kuombea kile kitu na kukivunja kama ni sio kizuri, na kama ni kizuri basi kikatokee. Hiyo ndio tofauti kubwa. Roho wa utambuzi ambao mara nyingi hatutaki operate ndani yetu, kwa sababu ni roho wa adui. Hata mganga wa kienyeji anatumia roho ya utambuzi. Anakuja anakuambia vitu vyako vyote ulivyofanya jana, lakini ni roho ya utambuzi iko ndani yake. Kwa hiyo sisi hatuoperate ndani ya roho ya utambuzi, tunaoperate ndani ya Roho Mtakatifu. Na tofauti kubwa utakayoiona kama una roho ya utambuzi, ujue unaona kitu kinatokea, kuwa umwombe Mungu. Shetani ameona una karama ndani yako fulani, ambayo roho ya kuonyeshwa vitu ambayo Roho Mtakatifu angeitumia, lakini adui anakuja kuitumia. Kwa hiyo ni wewe kuendelea kumsogelea Mungu zaidi, kutokutaka kuoperate chini ya roho ya utambuzi, badala ya kuoperate chini ya Roho Mtakatifu. Anakuonyesha mambo na unayaombea na hayatokei. Mambo mazuri yanatokea, mambo mabaya hayatokei. Hicho ndo naweza nikakisema kwa upande wangu, labda wengine wanaweza waka add on that. Amen.
Amen. Sana sana katika jibu zuri hilo. Najaribisha kuwa fair kidogo. Swali la Mamushi lilikuja baada ya ile swali la mtumishi wa Mungu Lois. Najua ni swali nyeti kidogo ambalo nzito kidogo. Naomba ngazi ya uchungaji hapa. Lakini kabla labda nimpe dada Lois nafasi ya kuweka vizuri, kwa sababu naona kama halijakaa vizuri kidogo. Dada Lois, kama nikikubana sekunde 60, unafikiri utaweza? Hebu tujaribishe. Sekunde 60, jaribisha kuuliza swali lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Niliuliza kwamba habari ya Yusufu wakati iko Mwanzo 44 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwamba wale ndugu zake baada ya mazungumzo yote waliambiwa wamfate Benjamin. Walivyomleta walikuja huku pia wana haja ya vyakula, wakawapakia vitu vyote, kwa sababu alikuwa ameshawajua yeye Yusufu, lakini wao akawaambia kwamba ni wapelelezi. Tunaijua ile habari. Mimi swali langu ni kwamba kwa nini Yusufu aliweka kile kikombe chake kwenye gunia la yule ndugu yake Benjamini, wakaondoka nacho na wao hawakujua, wamepakiwa kabisa vyakula na nini na pesa, wakawa wameondoka. Baada ya kwenda muda ulio mwendo, yule mfanyakazi wa Yusufu akawafata, ndio akawaambia, jamani, kuna kitu mmechukua huku. Sasa wakaghadhabika, akasema, he, nani amechukua? Sisi zimetupakilia, tumechukuaje? Basi wakawa wakarudi. Walivyorudi kuja kufungua, wakakuta kile kikombe kipo kwa Benjamin. Sasa nikauliza swali kwamba kwa nini Yusufu alimwambia yule mfanyakazi wake awawekee hicho kikombe, inamaanisha nini? Na katika sisi karne ya leo tunajifunza nini kuhusu kile kikombe? Kwa nini alikiweka? Na wakati alikuwa ameshajua kabisa alikuwa anatafuta nini?
Amen.
Manake hapo kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kikatusaidia katika maisha yetu.
ya wokovu.
Amen. Asante sana. Sana sana katika hilo.
Amen.
Naona ninakusikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwasambungu. Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Kuhusu habari za Yusufu ni meuliza swali zuri sana huyu mtumishi. Kwanza historia inaeleza kwamba Yusufu ndugu zake walimuuza na hawakujua chochote kwamba Yusufu Mungu amemuinua kiasi hicho. Na kwa kuwa Yusufu alikuwa kwenye kusudi tu la Mungu, mimi ninaona kabisa kwamba ilikuwa ni busara ya Yusufu. Mungu alimuongoza hivyo. Yusufu anatufundisha kwamba tukiwa na maadui zetu hatuhitaji kulipa kisasi, tunahitaji kuwasaidia. Tunahitaji kuwasaidia wale waliotuumiza, waliotufanyia kila hiana zozote zile. Hatupaswi kurudisha mabaya, tunahitaji kurudisha mema, kwa maana ya kwamba Yusufu kwa nini aliweka kikombe au alimwambia yule mfanyakazi wake afanye hicho kituko? Ile ilikuwa tu ni ishara, ni namna gani aweze kuongea na wao wajue kwamba Mungu wa Yusufu ana nguvu kiasi gani. Pamoja na kwamba aliweza kuonyesha hiyo njia, ni njia tu aliamua kuifanya kwa sababu hakuweza kujitambulisha walipokuja, lakini ilikuwa ni namna ya kutaka aweze kujitambulisha. Na tunaona kabisa kwamba Yusufu hakuweza kuonyesha kana kwamba yeye ni bingwa, yeye ana nguvu, yeye Mungu wake amefanya nini. Alitaka tu Mungu ajidhihirishe kwa hao ndugu zake. Mimi naona hivyo, angalau kulitakiwa kuwe na maelezo ya kutosheleza, kila mtu anaweza akachangia, lakini mimi najifunza kwamba Yusufu hakutaka kujigamba, maana kuonyesha ni namna gani Mungu amemuinua, namna gani Mungu amefanya makuu kwa ajili yake. Ilikuwa ni namna ya kujishusha. Mimi naona tu ni namna ya kujishusha, ndio maana hakutaka kujitambulisha kwenye kundi lile kubwa. Kwa hiyo alitaka tu namna tu Mungu aonekane kwa hao ndugu zake. Sante, mimi nadhani nafikiri hivyo kwamba Mungu alikuwa na uongozi kwa Yusufu, na kwa busara zile zile alizokuwa amemuonyesha toka mwanzo huko, ilibidi aende kwa mtindo ule ule, asikiuke na asichukue madaraka ya Mungu awe kama ni yeye. Hapana, taka tu Mungu mwenyewe ajidhihirishe kwa hao ndugu zake. Asante sana.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo, mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwasambungu. Ni swali ambalo lilikuwa ni nyeti kidogo, ndio maana sijaisha kupekua theology background katika swali hile. Naruhusu mtu mwingine mmoja kuchangia kama kuna anachangia tofauti na hilo, kabla sijaweza kuuliza swali katika lile swali la Yusufu. Mtu mwingine yote, angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tunabakia dakika kama 4 kwa siku ya leo.
Na Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Na mimi swali limekaa yani kama mtumishi aliyopita alivyochangia, ni kweli ni wisdom tu ambayo Yusufu ambayo alikuwa na ameamua kuichukua, kwa sababu alikuwa anataka kama mtumishi alivyosema, alikuwa hajaweza kujiweka wazi kwanza kwa wale ndugu zake. Kwa hiyo alikuwa anatafuta tu jinsi gani atakavyoendelea kuconnect nao mpaka kile kitu ambacho anasukumwa ndani yake kifanyike, kumwona baba yake na mdogo wake kitimie. Kwa hiyo ninaweza nikasema wakati tunafanya, kuna tatizo liko mbele yetu, wisdom ya Mungu gani unayoitumia katika ile tatizo haiko, sio formula kwa kila tatizo. Ni jinsi Mungu anavyoweza kukusaidia wewe na ile wisdom iliyoko kutatua, kufanya kile kitu kwa wakati ule. Kwa hiyo ninavyoangalia kama mtumishi alivyosema, Ni wisdom tu iliyokuwa ndani yake, ni kitu gani cha kufanya ili kujionyesha kwa ndugu zake kuwa mimi ni ndugu yenu, na sio kuwa ni formula fulani inatakiwa ifanyike, au tunaweza kusema kwa nini aliweka kile kikombe. Ni jinsi Mungu alivyomuongoza katika wakati ule, na ni wisdom Mungu aliweka ndani yake ya jinsi ya kujionyesha kwa ndugu zake, mimi ninavyoona. Amen.
Asante sana, asante sana Mama Nasua, Mchungaji Nasua katika jibu lako hilo. Nitarudi pale Wichita, Kansas, Dada Lois, tuko pamoja.
Amina, amina, tuko pamoja. Pia na mimi naweza nikaongezea kwa vile ambavyo pia nilikuwa nikitafakari kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ambao tunamjua Mungu, pia Yusufu kwa ile hekima yake aliona kwamba asijionyeshe kwamba ameshawatambua kabisa moja kwa moja. Na ukikumbuka habari ile ya ndoto walivyokuwa wanamkashifu. Kwa hiyo yeye alivyoona alipata uchungu, lakini ili aweze kuwarudisha katika ile hali, ili wajue kabisa kwamba kumbe tulivyokuwa tunamdharau, kumbe Mungu alikuwa anajua kwamba itakuja kutokea haya. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza kwamba tunapokuwa kwenye ulimwengu huu tusije tukajisahau kwamba kwa sababu labda tumefanikiwa au tumekuwaje. Hata hao walikuwa ndugu, hata watu basi tu, hata katika maisha tunayoishi katika jamii zetu, hata kama mwenzenu mnamuona amebarikiwa, msije mkamfanyia mabaya kwa sababu tu ya chuki binafsi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tukimtumainia Mungu tutakwenda katika njia iliyo nzuri, hata kama ni adui amekufanyia makosa gani, wewe utamsamehe. Kwa hiyo alikuwa anarudisha tu kwamba ili waweze kujua kwamba ni jinsi gani Mungu anaweza kutusaidia, anaweza kutubadilisha hata kama tulikuwa tumefanya maovu, hata kama tumeonewa, ili tuweze kurudi katika njia ya kweli na kuishi katika maisha ya amani katika familia yetu. Ingawa shetani anatuyumbisha, lakini tukisimama ndani ya Yesu hatuwezi kuangalia makosa kwamba amefanyia makosa yapi, na ndio maana alifanya hivyo, ili kwa sababu saa ingine wasingerudi walivyokuwa wameenda, ingawa kulikuwa na njaa wangeweza kurudi, angenyamaza tu, angeendelea kuumia, lakini aliona kwamba afanye hiki ili kusudi kujidhihirisha kwamba Mungu ana nguvu. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo niseme ndani ya swali kutoka kwa dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Kwa mara ya mwisho basi naomba nisogee mpaka Maryland kwa mama yangu wa Mamushi Angelina. Alikuwa ni ile swali la mwanzo, swali la mwisho niseme kuhusiana na Roho Mtakatifu na roho ya utambuzi. Tumepata nafasi kupata jibu kutoka kwa mama mchungaji Nasua. Naomba nirudi kwa muuliza swali Mama Mushi kutoka pale Maryland. Tuko pamoja?
Nipo mtumishi.
Amen. Kuna swali la nyongeza katika ile jibu lilotoka pale?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Basi wakati Mama Angelina anafikiria hapo, nimekusikia Mama Chisanga umerudi, karibu.
Pepo la utambuzi na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Labda tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, neno la Mungu linasema mstari wa 16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia mabwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tayari
Amen.
Amen, amen.
huyu alikuwa na pepo la utambuzi. Ninataka labda niwape kaushuhuda kadogo. Tulikuwa tunafanya maombi ya kutembea mikoa mingi kule Tanzania. Siku moja tumefunga safari, tukawa tumeondoka na gari, tunaenda kule Tanga Kuna sehemu ambayo kulikuwa na baba mmoja anaitwa Nyokatua, Nyokatua. Tulipofika katikati, wakati tunaenda, tukakutana na mtu mmoja akawa anapiga kelele barabarani, anasema hao ni waombaji, hao ni waombaji, wanaenda kule juu mlimani, hao ni waombaji. Unaona? Kwa hiyo hilo ni pepo la utambuzi, sio Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Labda samahani kidogo mamangu, inawezekana labda nimekosea mimi katika ufafanuzi hapa.
Ndio
Kama nakumbuka vizuri, Mama Mushi utaingia kunisaidia. Swali la Mama Mushi lilikuwa ni Roho Mtakatifu na roho ya utambuzi, sio pepo ya utambuzi, roho ya utambuzi.
roho ya utambuzi na pepo la utambuzi ni kitu kimoja. Nani Jerry?
Mm-hmm.
Ni roho hiyo hiyo, spirit. Kwa hiyo mtu yeyote anayetumia, kwa mfano tuseme mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji, kwani mganga wa kienyeji anatumia nini? Si anaangua kupitia roho? Kwa hiyo ni pepo la utambuzi.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Haya, nimepapenda hapo sehemu ya mwisho.
Amen. Bwana asifiwe ndugu Jeni.
Karibu mchungaji.
Ya sasa kulingana na neno la Mungu, Yesu alisema kwamba mimi naondoka nawaachia Roho msaidizi, naye huyo atawafunulia yote. Kwa hiyo sasa tusichanganye, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye huyo huyo Roho ambaye anaweza akakufunulia au akakwambia jambo, si vinginevyo.
Amen.
Hakuna roho mbili. Maana yake huyo Roho Mtakatifu ndiyo mtoshelevu wa yote. Hatuwezi kuwa na roho mbili ya utambuzi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayechukua nafasi kufanya shughuli zote, kukujulisha siri zote za Mungu na lote lililopo, kama lililo baya, lililo jema, huyo huyo Roho Mtakatifu ndiyo mwenye shughuli hiyo. Lakini roho ya utambuzi ni roho inayotumika na waganga wa kienyeji. Roho hiyo ya utambuzi ndiyo ambayo imeingia mpaka makanisani leo hii. Tunasema kuna manabii na kuna manabii ambao ni wa uongo, wanatumia hiyo roho ambayo mtu anaweza akakunenea maneno akakwambia kuna moja mbili tatu na nini na nini. Sasa ni ile ile roho ambayo ukifuatilia haina majibu ya utoshelevu. Mtu huyo atakwambia mambo yako, lakini hana uwezo wa kuyatatua hayo mambo, ila tu ni kukuchanganya changanya, ni kuchanganya changanya.
Amen.
So ni kwamba Roho Mtakatifu hajagawanyika, ni msema kweli, anajua yote, anayajua yote na ana uwezo wote. Yeye ni mtoshelevu, huyo ambao Yesu Kristo alisema na waachia huyo Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba Yesu akiwepo hakukuwa na roho ya utambuzi kwa namna yoyote ile. Yeye ndiye alikuwa mtoshelevu wa mambo yote, lakini aliposema naondoka na waachia huyo Roho msaidizi, ndiye atakayewajulisha na kuwafunulia yote yote. Asante sana.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana katika hilo, na kwa sababu ya muda na lazima kuweka nukta hapa, lakini kabla sijaweka hiyo nukta, naomba nirudi kwa muuliza swali na mamangu wa mwisho kutoka pale Maryland. Zamani nilikata hapo kuweza kupata majibu mawili mazuri nafikiri. Sasa narudi kwako tena. Tuko pamoja?
Tupo pamoja mtumishi. Namshukuru Mungu sana.
Kuna swali la nyongeza?
Sina la nyongeza isipokuwa bali namshukuru Mungu kwamba nimepata majibu sahihi.
Okay.
Maana nilikuwa napata shida sana katika hilo eneo anapotokea mtu akaniambia roho wa utambuzi ameniambia hivi na hivi. Kwa hiyo na huyo mtu tukapishana kwa sehemu, nikamwambia kwamba kwa kweli roho wa utambuzi sielewi, labda itabidi tu niulize kwa faida yangu na faida ya wengine pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepata jibu sahihi.
Amen.
Amen.
Amen. Basi katika hilo niseme, katika agano hilo nalazimika sasa kuwa na nafasi nzuri ya kuweka nukta kwa siku ya leo. Kumbuka basi kipindi kilikuwa ni cha Umoja Church Bible Study. Tulikuwa hewani kwa dakika 80. Tumeweza kupokea maswali manne mazuri kabisa. Tulianza na dada Pute kutoka pale Kansas City, tuweza kumsikia dada Angela katika swali lake kutoka Singapore, dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, na mwisho kuzungumza ni mwana swali la mwisho Mangu wa Mamushi Angelina kutoka pale Maryland, na tulipata nafasi ya kupata wachokoza mada kama 10 kwa siku ya leo. Mungu ni mwema. Tulimsikia mama Esther Nasua kutoka pale Dallas, Texas, dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas akijibu swali, mwinjilisti wa Mungu Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania. Tuliweza kumsikia tena mama Nasua katika swali lile la dada Angela. Tuweza kupata nafasi ya kumsikia mama wa Kisanga kutoka pale Dallas, Texas katika majibu mawili kwa siku ya leo. Mama Mtoshobia, mchungaji Mtoshobia kutoka pale PA, dada Pauline kutoka pale Connecticut, mchungaji Gilbert Wela kutoka pale Dallas, Texas, Dr. Angela Limo kutoka pale H-Town, Texas. Vile vile mara ya mwisho unaweza kumsikia vile vile mtumishi wa Mungu mchungaji Mwakambungu kutoka pale Dallas, Texas. Nashukuru wote kwa siku ya leo.
Yeah.
Kabla hatujaweza kutawanyika, basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Pastor Absalom Nasua, uweze kuingia kutoa nasaha zako na kutualisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Nasua.
Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Sikuweza kuwepo kwenye kipindi kutokea mwanzoni, lakini nimshukuru Mungu kwa hiyo sehemu ambayo niliweza kuhudhuria na jinsi ambavyo maswali mazuri ameweza kuulizwa na alivyoweza kujibiwa. Kwa kweli nimshukuru Mungu kwa kila mmoja, kwa sababu upeo wetu wa maandiko inaonekana unakuwa siku na hata siku, na hii tunaendelea kuona faida ya Bible study, hasa watu wanapoweza kufanya reference ya walimu wengine kama Mwalimu Valence. Ilikuwa ni reference nzuri, kwa hiyo inatusaidia kujua au kuona kwamba madhabahu hii imekuwa ikiwasaidia watu. Hilo ni jambo kubwa kabisa na limebariki moyo wangu. Basi niende kufunga kwa maombi. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, kwanza na kushukuru kwa ajili ya watendakazi wote wa dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska kwa kazi kubwa wanaoifanya usiku na mchana pasipo kuchoka, kutuandalia programu mbalimbali, watumishi mbalimbali na vipindi kama hivi vya kuuliza na kujibu maswali, mahali ambapo kila mmoja anapata sehemu ya kushare kile anachokielewa. Tunakushukuru sana Mungu. Sasa Baba, tunapomaliza programu yetu ya leo, hatumalize kutembea na wewe. Tunaomba utembee na kila mmoja wetu katika mapito yote yanayopita, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha na kuweza kutualisha kipindi chetu kwa siku ya leo kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi prayer line itakuwa tena hewani kesho saa 12 asubuhi kama kawaida katika kipindi kile cha prayer line. Kumbuka line yao ni tofauti. Tutaendelea na sehemu ya pili ya somo letu la Bible Study tulianza wiki jana, tutaendelea nalo wiki ijayo, zile njia nne rahisi zinazoweza kusaidia kumsikia Mungu anavyosema nawe. Na tutegemea kuwa naye basi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladys Msemo wiki ijayo muda na wakati kama huu. Tunatakia wote amani Bwana,